Na tuangalie faida za mwanga wa jua katika miili yetu. Endapo tutakuwa na desturi ya kukaa juani angalau asubuhi dakika 5 hadi 10 kwa kila siku, na jua la jioni ya dhuhuri kwa dakika 5 hadi 10, inaweza ikatusaidia na ikatutibu magonjwa mengi sana pasipo sisi kujua. Kuna faida nyingi sana ambazo zinatokana na mwanga wa jua. Ndiposa kuna msemo unaosema where the sun shines the doctors stay away. Endapo mwanga wa jua itatuangazia vizuri, basi hatutakuwa na haja ya dokta kuwa karibu, kwa sababu mwanga wa jua hutua moja kwa moja kwenye jani la mimea na kutengeneza kitu kinachoitwa chanikiwiti, yani chlorophyll, ambao inaenda kutusaidia kwa namna moja ama nyingine pale tunapokula mboga za majani, lakini pia tunapokula hizi supplement mbalimbali ambazo zinatengenezwa kwa njia, kwa mfumo wa vidonge. Tunaweza tukapata hizo chlorophyll ambayo inaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ndiposa Biblia inasema katika Mhubiri 11 fungu la 7, kweli nuru ni tamu tena ni jambo la kupendeza macho kuutazama jua. Yes, kwenye jua tunapata vitamin mbalimbali pamoja na madini na ina faida kubwa zaidi ya hayo. Hebu tuangalie faida chache zinazotokana na mwanga wa jua. Faida mojawapo tunasema unaongeza kasi ya mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu. Mzunguko wa damu huongezeka zaidi pale ambapo jua inapopenya katika miili yetu, hasa wakati wa asubuhi au dhuhuri, inatusaidia kwa namna moja ama nyingine, na pia inaenda kuchangamsha mwili. Lakini faida namba 2 tunasema unaongeza wingi wa damu inayotoka kwenye moyo. Inasaidia moyo kuweza kupump damu kwa ubora wa hali ya juu na kusaidia moyo kutopata shida yoyote katika kusukuma damu. Lakini namba 3 tunasema inaongeza uwezo wa damu kusafirisha oxygen pamoja na nutrients, yani virutubishi kutoka kwenye small intestines baada ya chakula kube absorbed au kumeng'enywa na kufyonzwa na kuingia kwenye bloodstream. Kwa hiyo inarahisisha kazi ya damu katika kusambaza virutubisho pamoja na oxygen na kutoa uchafu nje kiurahisi zaidi bila kupata shida yoyote. Lakini namba 4 tunasema inasaidia kuratibisha shinikizo la damu, yani BP au blood pressure. Kwa wale wenye matatizo ya blood pressure, yani pressure kupanda mara nyingi, mwanga wa jua inasaidia sana kuweza kuiweka kuwa nomo au kuishusha. Inasaidia kwa kiasi kubwa sana, na hili wengi hawalijui, limejificha kwa watu walio wengi, lakini ukifanya utafiti utagundua kwamba ni kweli. Lakini namba 5 tunasema inaongeza idadi ya chembechembe nyeupe za damu na uwezo wao wa kupigana maambukizi. Kazi kubwa ya mwanga wa jua inatusaidia pia kusupport au kuimarisha wale askari katika mwili wa binadamu ili waweze kupambana na maambukizi invaders ambazo wangetusumbua kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunasema namba 7 ni tiba inayofaa kwa ugonjwa wa manjano wa ngozi na macho unaowapata hasa watoto wachanga. Watoto wachanga wanapata shida ya ugonjwa wa manjano kwa kiasi kikubwa sana. Endapo wewe mama utakuwa na mazoea ya kukaa na mtoto wako katika jua la asubuhi, ikimpiga au ikimng'aria, inaenda moja kwa moja kwenye seli zake na kuweza kumuondolea huu ugonjwa. Lakini namba 8 tunasema unaongeza utendaji wa kazi ya ini na kuimarisha utengenezaji wa nyongo, tunaita bile secretion kwenye ini, ambayo inaenda kurahisisha umeng'enyaji wa chakula na kuua wadudu ambao chakula kile inabeba. Kwa hivyo inasaidia katika kuweza kukimeng'enya kile chakula vizuri zaidi. Inaisaidia ini kuwa na nguvu na kuweza kuzalisha nyongo kwa kiasi kikubwa, na hivyo chakula huyeyushwa vizuri kabisa katika miili yetu. Na namba 9 tunasema unaimarisha viwango vya sukari katika damu. Tunasema kwamba kama endapo mtu ana diabetes au ana kisukari, basi mwanga wa jua ina uwezo wa ku metabolize sukari, kiwango cha sugar au sukari ambayo inapatikana kwenye damu, na huyu mtu anaweza kapata unafuu mzuri zaidi, kwa sababu inaenda kutia kongosho nguvu ili iweze kuzalisha homoni ya insulin ambayo inaenda kubalance sukari katika mwili wa huyu mtu. Kwa hivyo kukaa juani inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini namba 10 tunasema inapunguza kiwango cha mafuta katika damu, yani cholesterol au lehemu kwa Kiswahili, pamoja na triglycerides. Kwa hivyo inasaidia kwa kiasi kikubwa sana damu kuondoa au kupunguza kiasi kikubwa sana cha cholesterol au lehemu ambayo inaweza kupelekea kitu kinachoitwa blood clots. Yes, uvundo fulani kwenye damu ambao pia inaweza kusababisha kiharusi muda mwingine inapofika kwenye mishipa ya fahamu. Kwa hiyo inasaidia sana mwanga wa jua kupunguza kiwango hicho kwa 30%. Kwa hiyo ni faida kubwa sana tunapokaa juani tunapata faida kubwa sana. Lakini pia inasaidia vitamini D kwa kiasi kikubwa katika kumeng'enya madini chokaa au calcium. Tunajua kwamba mwanga wa jua inaongeza kwa kiasi kikubwa sana vitamini D katika mwili wa binadamu. Lakini kuna dokta mmoja anaitwa Richard Weller kutoka Edinburgh University, yeye anasema kwamba mwanga wa jua ina faida kubwa katika moyo, kwenye moyo kuliko hata katika ngozi kama wengi tunavyodhani. Kwa hivyo tunasema vitamini D inayopatikana kwenye mwanga wa jua ni ya asili na ina nguvu zaidi kuliko vitamini D ambavyo tungeipata kwa njia ya chakula. Kwa mfano kwenye maziwa, kwenye samaki tunaweza tukapata vitamini D. Lakini vitamini D inayotokana na mwanga wa jua ina uwezo mkubwa zaidi na ina nguvu zaidi kupenya katika mwili wa binadamu, na inapoingia inarahisisha ufyonzaji wa madini chokaa au calcium katika mwili wa binadamu, lakini pia na phosphorus kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hii inaweza kupatikana pale ambapo utaelekeza uso wako kwenye mwanga wa jua angalau kwa dakika chache kila adhuhuri au asubuhi. Lakini nyingine tunasema inaongeza nguvu ya misuli na kuiwezesha kudumu. Endapo mtu kwa wale ambao wana mazoea kufanya mazoezi asubuhi, wakati mwanga wa jua inapochomoza, anapopiga hatua zaidi, mara nyingi anapata nguvu fulani na ambayo inaenda kumwezesha zaidi katika kuendelea kufanya mazoezi na kupiga hatua zaidi. Ukifanya exercise inaweza ikakusaidia na unaweza ukaona hili nalo liongelea. Lakini faida nyingine, inaongeza uyeyushaji wa chakula katika mwili wa binadamu. Uyeyushaji wa chakula inaongezeka pale ambapo mwanga wa jua itapenya katika mwili wa binadamu na itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nyingine ni kwamba mwanga wa jua ina faida kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, pregnant woman, kwa kiasi kikubwa sana. Tunasema kwamba mtoto au kiumbe kilichoko tumboni anahitaji mwanga wa jua zaidi ili kuweza kumuimarisha zaidi kinga zake na kumweza kumjenga zaidi mifupa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tunashauri wale wakina mama ambao ni wajawazito, ni vizuri ukawa na desturi ya kukaa juani angalau dakika 5 hadi 10 jua la asubuhi kabla halijawa kali sana. Hii inamfanya endapo utaelekeza tumbo lako huko utahisi kitu mtoto, hasa ikifika mwezi wa 7, 8, basi utahisi kama mtoto anageuka geuka tumboni, au ukichukua tochi alafu ukamulika, unaweza ukafanya huo mfano, ukamulika tumbo lako, utaona kabisa mtoto anageuka. Ina maana mwanga ule unapenya moja kwa moja na kwenda kutua kwa yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto atahisi. Kwa hiyo mwanga wa jua inakuwa na faida kubwa sana katika viungo vya mtoto hasa pale anapokuwa tumboni. Kwa hiyo inaweza kumuimarisha na hata wewe ikakusaidia zaidi. Lakini mwanga wa jua faida nyingine inasaidia kuimarisha pituitary glands, yani tezi ya pituitary ambayo inapatikana kichwani. Tunasema ndio tezi inayoongoza tezi zote katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo tezi hii pia inapoimarishwa na mwanga wa jua inaenda kusaidia kuongeza uzalishaji au utendaji wa homoni katika mwili wa binadamu. Kwa wale ambao stimulation wakati wa sexual intercourse au tendo la ndoa iko chini, basi inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini hata na faida zingine nyingi sana sana sana, pamoja na pineal glands, yani tezi ya pineal inaweza ikasaidia kwa kiasi kubwa sana mwanga wa jua na utendaji wake ukaenda vizuri zaidi. Lakini faida nyingine tunasema inaboresha mtazamo wa kiakili na afya ya mwili. Inasaidia sana kukuza na kuondoa unyong'onyevu wa akili na kuleta unafuu zaidi. Unapopata mwanga wa jua Inaweza ikatusaidia kuimarisha ubongo kwa sababu asilimia kubwa ya ubongo ni mafuta. Mafuta inachukua nafasi kubwa. Kwa hivyo mafuta inapomulikiwa na mwanga wa jua hasa ubongo, basi inasaidia ubongo kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia inapunguza msongo, yani stress. Kwa mtu yule ambaye ana msongo mawazo mara kwa mara, endapo atakaa juani angalau atakuwa na mazoea hayo, inaweza ikamsaidia kumpunguzia kwa kiasi kikubwa. Na akishatoka kwenye mwanga wa jua, ni vizuri akapata tunda aina ya ndizi za kuiva angalau 3-4 kwa siku, itaweza kumsaidia zaidi katika kupunguza kiwango cha stress au mawazo, msongo wa mawazo katika ubongo, kwa sababu inashambulia ubongo kwa kiasi kikubwa. Na unapokuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi, inaweza kupelekea kupungua au kupungua kwa kinga, immunity, ambazo kinga ambazo zinakulinda katika mwili wako wewe. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni kitu ambacho kinaweza kaonekana ni kidogo, lakini ina madhara makubwa sana. Na endapo una pressure itapandisha pressure zaidi, na endapo una sukari basi itapandisha sukari zaidi. Kwa hiyo tunashauri mtu unapokuwa na msongo wa mawazo au stress, ni vizuri ukajichanganya na watu wengine, ni vizuri ukaangalia njia, ukatafuta wataalamu wakakushauri zaidi, kwa sababu inaweza kukupandishia magonjwa hayo kwa kasi ya ajabu na mtu ukapoteza maisha zaidi. Lakini pia tunasema inaendeleza uponyaji. Kwa mfano kama mtu umepata jeraha, labda umejikwangua au umeanguka au umetereza au umepata mwili umepata maumivu fulani, ni vizuri ukakaa juani, ukaelekeza sehemu iliyoumia juani, jua la asubuhi au la adhuhuri, inaweza kukusaidia zaidi katika kuimarisha au kurudisha uponyaji katika kile kidonda kwa haraka zaidi, unaona, na kusaidia kuirudisha vizuri, na endapo utakunywa na dawa basi zinaenda kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia inasaidia kuviondoa vijidudu viletavyo magonjwa katika nyumba zetu. Ndiyo maana tunashauri unapojenga nyumba basi weka madirisha makubwa ili mwanga wa jua pamoja na hewa iweze kuingia kwa kiasi kikubwa. Ile inaenda kuondoa vijidudu vilivyomo mle ndani na kutia nguvu mwili, ambao inaenda kuondoa matatizo mbalimbali katika miili yetu. Hizo ni faida za mwanga wa jua. Kuna mwandishi mmoja mashuhuri mwanamke kutoka Marekani, Ellen G. White, aliwahi kusema katika kitabu chake ambacho kinaitwa Ministry of Healing, yani huduma ya uponyaji, ukurasa wa 276, anasema usafi kamili, kupata mwanga wa jua wa kutosha, kuzingatia sana usafi katika mambo yote yanayohusu maisha nyumbani ni muhimu ili kuepukana na maradhi na kuwa na familia changamfu na yenye nguvu. Yes, ni vizuri tukapata mwanga wa jua, ni vizuri tukakaa kwenye mwanga wa jua, tuwe na mazoea hayo, yatasaidia sana.